Hujawahi kuona watu ambao mtu anamwahidi nitakusaidia, nipo tayari kukupa msaada, jiandae, nitakupa msaada, alafu anajiandaa. Akifika eneo, yule aliyemwambia anamwambia samahani sana, kuna mtu mwingine alikuja, alikuwa pengine na shida kuliko wewe, kwa hiyo nimewaza nimsaidie yeye, alafu wewe embu subiri kwanza, wewe embu subiri kwanza. Asa, lakini na mimi nilikuwa na shida na nilikueleza hali yangu. Asema no, pole sana, ni kama nilijisahau, sikuelewa sana uhitaji uliokuwa nao. Nisikilizeni watu wa Mungu, kuna vita inayopambanwa kwenye miguu yetu, kuna vita inayopiganiwa kwenye miguu yetu, na tusipoijua, tusipoamua kusimama, moja ya kitu ambacho shetani anafanya ni kuweka pazia kwenye macho yetu, tuone tupo salama, tuone tunaweza tukavuka, lakini kuna vitu vinaenda vinapotea, vinaenda vinapotea, vinaenda vinapotea. Kwa nini? Kwa sababu miguu yetu anayetawala, anayemiliki ni mwingine. Kitabu cha Amos mlango wa 3. Amos mlango wa 3. Amos mlango wa 3. Ngoja nisome huu mstari. Amos mlango wa 3. Alafu nitasoma na mwingine tutamaliza. Uanze kujifunza kujiombea. Tulisema tutapata siku tutaomba. Tutaomba kwa kuachilia mafuta ya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Amos mlango wa 3 mstari wa 11. Nitasoma na wa 12. Amos 3:11 na 12. Anasema, basi haya ndiyo asemayo Bwana Mungu, atakuwako adui kuizunguka nchi pande zote, naye atazishusha chini nguvu zako zikutoke. Naye atazishusha chini nguvu zako zikutoke. Akiweza namna hiyo, akiweza namna hiyo, na majumba yako yatatekwa nyara. Akiweza kuzishusha chini nguvu zako zikikutoka, atateka majumba yako nyara. Mstari wa 12, haya ndiyo asemayo Bwana, kama vile mchungaji apokonyavyo kinywani mwa simba miguu miwili, kama vile mchungaji apokonyavyo kinywani mwa simba miguu miwili na kipande cha sikio, miguu miwili na kipande cha sikio, ndivyo watakavyookolewa wana wa Israeli wakaao Samaria katika pembe ya Semedari na juu ya mito ya hariri ya kitani. Ndivyo watakavyookolewa. Nitakuja kufanya the same na kile mchungaji anachofanya. Kama nataka kuwasaidia nguvu zao zirudi tena, kama nataka kuwasaidia kumiliki kwao, kutawala kwao tena, nitakuja kupokonya miguu yao kwenye kinywa cha aliyeikamata. Nitakuja kupokonya miguu yao kwenye mikono ya aliyeishikilia. Nitakuja kupokonya miguu yao kwenye nguvu zilizoondoa nguvu zao. Ninataka wawe salama, ninataka watawale, ninataka wamiliki, ninataka wawe na uhuru, lakini hawawezi miguu yao ikiwa kwenye kinywa cha adui zao, ikiwa kwenye kinywa cha adui zao. Hawawezi kwenda, hawawezi kutawala, hawawezi kutuonyesha wao ni wana wa ufalme, miguu ikiwa imebanwa.